Utajiri. Beldeen Waliaula, KTN News.
Naam, kama alivyosema Beldeen, kutoa ni moyo. Kwingineko basi, mtazamaji, ni kwamba familia moja katika kaunti ya Elgeyo Marakwet inalilia haki za jamaa wao wanayedai alizama mtoni akitoroka maafisa wa polisi waliokuwa wakiwakimbiza. Gladys Kiptoo ambaye ni mama wa watoto wawili alizama mto Moiben siku ya Alhamisi majira ya asubuhi.
Kumbe kuna jamaa alikuwa naona hao walikuwa wanafukuza, alikuwa pale juu, wakasema ati ni askari ya Raifam.
Wakati niliambiwa maaskari ameingia, mimi nikatoroka kutoka kwa barabara mpaka karibu mtoni, nikajificha. Nikaona watu wakikimbizana, akikimbiza msichana mmoja, na hiyo jamaa alikuwa na jacket ya leta nyeusi na gumboot. Kupiga mtoni, nikaona jamaa akirudi tu, lakini sikuona akirudi na msichana.
Alifukuzwa na askari ambao wanatoka police post huko Uasin Gishu, lakini hatungeweza kuthibitisha hayo, lakini tulipewa namba ya askari fulani na tayari iko kwa DCI, wanajaribu kuona uwezekano kwamba huyo askari alikuwa pale. Pia tulipelekwa mahali ambapo tuliambiwa kwamba huyo mama alikuwa anapiga hiyo pombe. Tuliona tu kuni.
Na mtazamaji, taarifa zetu za awamu ya kwanza za